Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Amma ba'du, faya ayyuha al-ikhwatu al-akarim, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika halakati zetu, silsila ya kuwataja na kuwasimulia tarjama zao wema waliotangulia. Tukiwa bado tunaendelea na hadithi yetu kumzungumza Al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukimzungumza Imamu Shafi'i kama mshairi wakati alipotoka masomoni, insaha ta'bir, katika kabila la Hudhail, kabila fasaha mno lililokuwa likisifika kwa ufasaha na weledi na utajiri wa lugha ya Kiarabu kwa sehemu zake zote zinazohitajika katika lugha hiyo. Miaka 10 aliyokuwa nao Al-Imamu Shafi'i katika kukaa kwake na kutafuta elimu kwake katika kabila hili, alitakharaj akiwa ni mtu mweledi, bingwa, mbobezi katika lugha ya Kiarabu. Hata wale wenye kumsifu wakawa wanamsifu, akiwemo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mmoja katika wanafunzi wakuu, abrazu talamidh wa Imamu Shafi'i. Anasema kana Shafi'i failasuf au ash-Shafi'i failasufun fi arba'a. Shafi'i alikuwa ni profesa katika mambo manne. Fi lughati al-arabiyya, alikuwa ni bingwa katika lugha. Wa fi ikhtilafi nnas, alikuwa ni bingwa katika mambo ya ikhtilaf, yani kuzijua ikhtilaf na namna gani ya kuziendea, namna ya kuzialij na kuzitatua na kuzitafutia ufumbuzi, ikhtilafu nnas. Failasufun fi lugha, failasuf fi ikhtilafi nnas, wa failasuf fi lfiqhi. Alikuwa bingwa mbobezi aliyebobea katika fani ya fiqhi. Wa failasuf, na alikuwa pia ni failasuf, yani bingwa mwanafalsafa fil maani, katika tafsir. Kana failasufan fi lughati wal maani wa ikhtilafi nnas, alikuwa ni mwanafalsafa katika lugha ya Kiarabu, katika fiqhi, katika ikhtilafi nnas na katika maani ambayo ni tafsir. Kwa hiyo ule ubingwa wake wa kilugha ni baada ya kwenda kukaa miaka 10 katika kabila la Hudhail. Bali al-Imamu al-Asma'i, wale wana lugha wanamtambua al-Imamu al-Asma'i katika watu udaba, bulagha, fusaha ambao ni wakupigiwa mfano katika hii dunia, katika huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Asma'i huyu anasema sahahtu, nilisahihisha ash'ari au shairi zangu ambazo zilikuwa zinatoka kwa Hudhail min fata al-Qurashi al-Muttalibi. Nilizisahihisha abiyati zangu na mashairi yangu ambayo yalikuwa yana utata kwangu katika ufahamu, katika kuyatamka, basi nikaweza kuyasahihisha na kuyapambanua vizuri, nikayaelewa. Min fata al-Qurashi, kutoka kwa kijana wa Kiquraish ambaye alikuwa akijulikana kama Muhammad ibn Idris. Wal-Asma'i kasahihisha Mashairi na ufahamu wake katika abiati hizo za Hudhail kutoka kwa Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema kwamba Al-Asma'i ni mwanafunzi wa Imamu Ash-Shafi'i. Ukiingia katika adabu al-Arabi, katika tarikh, ukimsoma al-Imamu Al-Asma'i utajua kama yakunu al-mudarras kana al-mudarris, au kama yakunu al-mudarris yakunu al-mudarras. Unavyomuona mwalimu basi utamjua mwanafunzi wake atakuwaje. Fakana Shafi'i yahfadhu 10,000 baitan. Wanasema wenyewe wana historia, Alimamu Shafi'i mwenyewe alikuwa amezinywa na kuzihifadhi beti 10,000 za Hudhail, 10,000 bait. Kwa kweli shay'un ajib, na sio kitu cha ajabu. Aliyehifadhi kitabu cha Qur'an kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hawezi akashindwa kuhifadhi kitu chochote kingine, hata kiwe kigumu vipi. Kwa hiyo wanasimulia wenyewe wana historia, wanasema Shafi'i alikuwa akihifadhi beiti 10,000 za Hudhaili. Tulizungumza kwamba Hudhaili maneno yao, lugha yao ni ile lugha cream kabisa katika lugha ya Kiarabu. Sayyidina Shafi'i alivyotoka katika masomo yake katika Hudhail akarudi Makka, akawa kazi yake kama tulivyosema ni kutoa elimu, lakini elimu kubwa aliyokuwa nayo ni elimu ya lugha ya Kiarabu na Qur'ani, na alikuwa mzuri wa sauti kiasi kwamba inasemekana alikuwa akisoma Qur'an basi watu walikuwa wanalia kwa utamu na namna wanavyoathirika na kisomo cha Imamu Shafi'i. Akisikia watu wanalilizana katika kisomo chake anachosoma alikuwa akinyamaza, kwa sababu alikuwa hapendi Qur'ani inaposomwa ichanganyikane na vitu vingine, hata kama watu wameathirika kiasi gani. Siku moja miongoni mwa masiku yake akapita bwana mmoja pale, akasikia ufasaha unaotoka katika mdomo wa Imamu Shafi'i. Akamwangalia akamwambia, ya Aba Abdillah, ya'azzu alayya alla yakuna ma'a hadhihi alfasahati walbalaghati fiqh. Anasema kinachonisikitisha ni zito hili kulibeba, kukuona pamoja na ufasaha wote uliokuwa nao, uhodari wote katika lugha uliokuwa nao, lakini haukuandamana na fiqhi. Yani unacho kila kitu katika lugha, katika fasaha, katika balagha, lakini kama hauna fiqhi, hili ni jambo zito sana. Yani kama anamshauri, anamwambia fasaha yako na balagha yako ukitaka ifane iwe nzuri na iwe na faida kubwa kuliko ilivyo sasa hivi, nenda katafute elimu ya fiqhi. Na kwa hakika yeye mwenyewe Imamu Shafi'i alikuwa akisema alilmu ilmani, ilmu ni mbili, ilmu alfiqhi liladyan wa ilmu tibbi lilabdan. Elimu ziko mbili tu. Elimu ya kwanza ni fiqhi, yani sheria kwa ajili ya dini, na elimu ya pili ni tiba kwa ajili ya mili. Mengineyo tena ni ziada ziada, tuna mambo mengine yenye kutushughulisha katika hii dunia. Kwa hiyo nakushauri, kana kwamba anamwambia huyu bwana, nakushauri unganisha adabu uliokuwa nayo, lugha ulizokuwa nazo, fasaha uliokuwa nayo, balagha iliyokuwa nayo, lakini yaazu alayya alla yakuna maa hadhihi albalaghati wallughati fiqhun. Lazima kuwe na fiqhi hapa. Hapo laqad utakuwa sutta ahli zamanik au sutta ahla zamanik, utakuwa umekuwa sayyid top wa wale watu wote waliokuwa katika wakati huo sasa, kwa sababu ukishakuwa na lugha bijanibi alfiqhi utakuwa hakuna anayekupata katika ubwana na usayid, utakuwa sayyidu nas katika zama hizi. Shafi'i akamuuliza, faman li, unanihusia sasa nikachukue kwa nani sasa hiyo fiqhi, nitafute wapi? Inna hadha alilma din. Muhammad ibn Sirin alikuwa akisema Inna hadha alilma din, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ni dini, hii elimu ndiyo dini yenyewe. Kwa hiyo kuweni makini, mtizame mnachukua kutoka kwa nani dini yenu. Lazima kuwe na mwalimu ambaye ni mu'tamad, ambaye ni mtu mwenye kufahamika, mwalimu ambaye ni alimu rabbani, mwenye takwa, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tena aliyekuwa ilmu yake haina shaka ndani yake wala haina mizunguko mizunguko ambayo ndani yake kunapatikana balawi katika hii dunia. Kama tulivyojua sasa hivi waalimu ni wengi, mashekhe ni wengi, kila mmoja sasa hivi ana channel yake, ana TV yake, ana shule yake, ana madrasa yake, ana wanafunzi wake, ana mitandao yake, ana ukurasa wake. Lakini inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Kwa hiyo anauliza Shafi'i, unanihusia niende kwa nani nikatafute elimu? Na walimu wako wengi siku hizo, lakini kama ulivyojua kwamba kutokea wakati wa makhalifa wa Bwana Mtume, bali kutokea wakati wa Mtume tayari vilikuwa vishajitokeza vichwa viovu vya makhawarij kama Ibn al-Khuwaisira ambaye tumemsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akamkaidi Mtume mbele yake, akamwambia Mtume mambo ambayo huwezi ukamwambia kiongozi wako. Aliwahi kukutana na mambo kama hayo. Watu walimwambia Mtume, fanya uadilifu Muhammad, kuwa mwadilifu. Eti yao ni Waislamu, wanamwambia Mtume kuwa mwadilifu. Mtume anauliza, man ya'dil idha man lam ya'dilu Allahu wa rasuluhu, ni nani atakayekuwa mwadilifu kama hakuwa mwadilifu Allah na mtume wake? Unaniambia niwe mwadilifu, ina maana mimi si mwadilifu. Wapo watu aina hiyo walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ugavi huu ma urida bihi wajhu Allah, ugavi ambao huu haukutakiwa ndani yake radhi za Allah. Wapo watu aina hiyo walianza kutoka, na Mtume akatabiri kwamba watakuja watoto wa hawa, watakuja watu ambao watatokana na huyu, wana alama zao. Kwa hiyo walianza kutokezea kutokea Mtume mwenyewe yupo, wakaja wakatokezea wakati wa ukhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman na kuendelea, na mpaka leo wanaendelea, wapo. Kwa hiyo unaweza ukaona watu tumo katika kundi ambalo tunajiita Waislamu, lakini mienendo yetu na namna tunavyowaelekeza watu Uislamu wenyewe ndani yake kuna very big question mark, mtu anapaswa kujiuliza. Kwa hiyo niende kwa nani nikatafute elimu? Na kila mmoja ili suala anatakiwa ajiulize, na kila mzazi aangalie vizuri anavyowapeleka watoto wake kwenda kusoma, anawapeleka kusoma kwa nani? Kwa sababu ile inaweza ikawa ni qumbulatun muaqqata, inaweza ikawa ni part time bomb ile ambayo imetegwa kwa wakati maalum, inakuja baadaye itakuja kukuripukia wewe mwenyewe mzazi ambaye hukujua kwamba kumbe hukumpeleka mwanao kusoma pahali, bali ulimpeleka kama kuwa awe bomu kwenu na ufisadi utakaokuja baadaye. Akamwambia, alaika bi Malik ibn Anas sayyidil mursalina anadhak, sayyidil muslimina anadhak, sayyidil muslimina hanadhak au anadhak. Nenda kwa Malik ibn Anas ambaye ni bwana katika Waislamu, anadhaka, katika kipindi hicho, nenda kwake, kasome kwake, elimu yake bila shaka itakufaa sana ewe Shafi'i. Huyu ndiye mwenye Muwatta, alkitab cha hadithi ambacho kimetangulia hata Sahih Bukhari na Muslim. Kitabu hiki ambacho wakati huo sasa ndio wakati wake, kichanga bado kitabu hiki. Leo kina zaidi ya karne 13 kitabu cha Muwatta, lakini wakati huo ndo kitabu ambacho kinatamba katika ilmu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe ndo yupo sasa na anakisomesha na kusherehesha na kuwafahamisha watu ahadithi za Bwana Mtume. Malik ibn Anas ambayo ilmu yake ina silsila, yeye mwenyewe kasoma kutoka kwa Nafi', Nafi' kasoma kutoka kwa Abdullah ibn Umar, kwa sababu Nafi alikuwa maula Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo baina ya Imamu Malik kuna watu wawili tu, kutoka Malik anakuja Nafi maula Abdullah ibn Umar, anakuja mwenyewe Abdullah ibn Umar, kisha anakuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utakuta kwamba mwalimu huyu kati yake na Mtume kuna watu wawili tu. Ndio mmoja katika wenye kusema akasema, laisa bainahu wa baina ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna kati yake na bwana Mtume isipokuwa hawa wawili. Ukipita wa kwanza, ukipita wa pili, unafungua pazia unamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nenda kwake huyu bwana, utapata ilmu itakuja kuleta manufaa na itawafaa watu. Shafi'i akakitafuta kitabu cha Al-Muwatta. Kiko wapi hichi kitabu? Kama tulivyosema, Shafi'i alikuwa ni maskini, amekulia katika ufukara. Akasikia yupo bwana mmoja anacho, akaenda akakiazima, akakihifadhi kwa muda wa siku 9. Hafidha al-Muwatta bimuddati 9 ayyam au fi 9 layalin, siku 9 akawa ameshakihifadhi, akamrudishia mwenye kitabu kile. Kwa hiyo elimu yake sana Imam Shafi alikuwa akitegemea hifdhi, kwa sababu hana pesa za kununua vitabu wala mabuku wala kalamu wala kitu chochote. Na hata anasema mwenyewe alipokuwa akienda katika madrasa, yeye alikuwa kila mwalimu akisomesha wanafunzi wengine, yeye anahifadhi yeye huku, mwalimu akiwasomesha wengine, yeye huku tayari. Anasema zile imla dictation na masomo, akishasema tu mwalimu huku tayari yeye ameshakamata, mpaka mwalimu akaona, huyu mtoto mimi sina haja ya kuchukua kitu chochote kutoka kwa wazazi wake kama school fees au madrasa fees, namwacha asome free kabisa, kutokamana na ule werevu aliokuwa nao na uhodari, mpaka yeye akawa ndo mwenye kuwasimamia wanafunzi wenzake. Kwa hiyo elimu yake sana akitegemea kifua chake, na ndio maana alikuwa akisema katika baadhi ya maneno ya mashairi yake, asema ilmi ma'i ainama yammamtu yatba'uni qalbi lahu wi'a'u la batnu sunduqi idha kuntu fil baiti kana alilmu fihi ma'i wa in kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi wa idha kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi. Anasema ilmi ma'i, ilmu yangu niko nayo, ainama yammamtu, kokote nitakakoelekea, yatbauni, ilmu yangu inanifuata. Mjue pala popote mtakaponiona siko peke yangu, niko na elimu yangu. Haikubakia katika vitabu. Wengine wengi tunazo elimu, lakini mpaka tuanze kukamata kitabu sasa, tuanze kuangalia. Unashindwa hata kuhifadhi hata hadithi 3, 4, 5. Elimu uko nayo lakini iko nyumbani. Labda kama ukitaka kutizama kitu mpaka urudi uanze kupekua pekua. Shafi anakuambia no, ilmi ma'i ainama yammamtu yatba'uni, ilmu yangu niko nayo mwenyewe hapa nilipo, sio kama vile pesa ziko benki tu, niko nayo ninapotembea niko nazo. Ainama yammamtu, kokote ninakoendelea, yatba'uni, ninakokwenda inanifuata. Anasema idha, anasema qalbi lahu wi'aa, moyo wangu ndio chombo kilichohifadhi ilmu hiyo. La batnu sunduq, sio sanduku ikawa iko kwenye maktaba nini, no, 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 no. Moyo wangu ndo maktaba yenyewe. Kwa Shafii alikuwa maktaba mutaharrika, library hiyo inayotembea mobile, anakwenda pale popote, si ilmi mai. Anasema idha kuntu fi suqi, idha kuntu fi lbaiti kana alilmu fihi mai, mkiniona nipo nyumbani fahamuni pale niko na elimu yangu. Wa idha kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi, mkiniona niko marikiti mjue kwamba pale nipo pia ilmu ipo pamoja nami. Kwa hiyo akakihifadhi kitabu cha Al-Muwatta, alafu akaona sasa imefika wakati kwenda zake Madina. Pale ilikuwa Makka, niende Madina nikakutane na Imamu Malik. Na Imam Malik alikuwa yeye anaishi Madina, ndio maana akaitwa Imamu Daril Hijra, yani imamu wa nyumba ya hijra aliyohama Mtume kutoka Makka kwenda zake Madina. Na hakuwahi Imam Malik kusafiri safiri sana kama vile alimamu Ash-Shafi'i. Yeye sana yuko Madina, akitoka Madina anakuja zake Makka, akitoka Makka anarudi zake tena Madina. Ndio sehemu alizokaa sana.
Akiwa yuko katika nyumba ambayo ni ya Bwana Mtume, naye akiheshimu sana Madina, Imamu Shafi'i, Imam Malik, kiasi kwamba hakutaka pahala popote pengine zaidi ya mji wa Madina. Na watu wengi wanatamani wawe katika jiwari ya kabri ya Bwana Mtume, wawe yastanisuna, wako karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wengine walikuwa wakiomba hasa dua, wahabli fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqi'i ilahi najjina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahabli fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqi'i. Mwanachuoni mmoja aliwahi kusema katika dua zake, sema ilahi najjina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii, ya Rabbi tuepushe na kila kero na mabalaa kwa hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa Waislamu. Wahabli fi madinatihi qararan, niruzuku mimi mja wako utulivu, niende nikaishi katika nyumba, katika mji wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema thumma dafnan bilbaqii, kisha uniruzuku kufa Madina na nizikwe katika Baqii al-Gharqad, palipozikwa zaidi ya masahaba 10,000. Watu wanaomba hivyo, na huyu mtu aliyeomba dua hii inasemekana alihama kweli kutoka kwao akaenda zake Madina, akaishi Madina, akafariki Madina, akazikwa katika Baqii al-Gharqad. Kwa hiyo unapokuwa katika mji huu unatamani angalau mauti kama yatakufika yakufike katika mji huu wa Madina. Tumeambiwa tusitamani kifo katika hadithi ambazo tumezizungumza, lakini utamani Muislamu kama kifo chako kikifika, ya Rabbi unichukue nikiwa katika nchi hizi. Kwa man mata baina alharamain au fil haramain bil Madina au Makka, mtu akafa, kuna mambo mazuri makubwa makubwa utakayoyakuta, na siku ya Kiyama utakuwa minal aminin biidhnillah. Basi Imam Maliki hakuchagua pahala popote pengine, lam yabghi limadinati rasulillahi badilan, hakutaka badala wa siti yoyote, mji wowote zaidi ya mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akiupa ihtiramu ya hali ya juu. Inasemekana alikuwa hatembei kwa mnyama yoyote, hapandi farasi wala ngamia akiwa katika mji wa Mtume, kwa heshima ya kuheshimu mji wa Mtume wa Madina alikuwa akiheshimu sana. La yarkabu dabata fiha, hapandi mnyama, la yarkab, hapandi yoyote mnyama, na sio kupanda mnyama tu, kwa heshima ya kuheshimu mji wa Mtume na kupa hadhi yake, alikuwa hatembei kwa miguu, hatembei yani kwa viatu katika mji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili asije anasema huenda mguu wake ukakuta pahali alipokanyaga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amekanyaga sehemu aliyokanyaga mtukufu wa daraja. Huyo ni Malik ibn Anas rahmatullahi taala alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyu ndiye anayetaka kwenda kusoma kwake al-Imamu Shafi'i. Sasa atafikaje kule? Imamu Malik alikuwa na haiba, alikuwa mtu anaogopewa, na sio kuogopewa ile kwa dhulma na ghashum na dhalum, la, ile haiba ya'lu alayhi au ta'lu alayhi alhaiba waqar, mpaka magavana walikuwa wakimuogopa, mpaka yani kumwogopa kihaiba, kumheshimu heshima ya hali ya juu, sio kumwogopa kama wanavyoogopewa madhalim. Hapana, haiba ya hali ya juu, unatetemeka ukienda kwake. Wali wa Maka, gavana wa Maka, alivyomwona Shafii anataka kwenda kusoma ili kupata kumsaidia, akaandika barua, specially barua akampa Imamu Shafii, akamwambia usiipeleke wewe, peleka hii barua mpaka kwa gavana wa Madina. Gavana anampelekea gavana mwenzake, ndani kuna ujumbe anapewa Imamu Malik unaomhusu Muhammad ibn Idris Shafii kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Insha Allahu taala, tujeni katika kipindi kitakachokuja tuangalie barua hii, je, ilifika? Na je, Imamu Shafii alikubaliwa katika madrasa hii? Na yaliyoendelea baada ya hapo kuliendelea nini? Tutapata kujua mengi tukifuatana katika kipindi hiki cha wema waliotangulia.
Ni katika tarjama hii ya imamu wetu, kiongozi wetu katika madhhab, Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meenda dakika ngapi?